Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema waziri kwamba mfumo wa vyama vingi ni mfumo wa kidemokrasia. Je, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa Tanzania inaelezwa kwamba ni haki ya kila chama kufanya kazi zake za kisiasa wakati wote kwa kutumia sheria na kanuni ambazo zimewekwa. Ni kwa nini serikali imezuia harakati na mikutano ya kisiasa ili vyama visifanye kazi yake? Lakini la pili, ni kwa nini msajili anaingilia mwenendo wa vyama vya siasa hali ya kuwa vinafanya kazi zake kikanuni, kikatiba, kwa kuwafanya maamuzi kupitia ofisi ya msajili na kukataa maamuzi ya vikao halali vya vyama vya siasa kama vile chama cha wananchi CUF? Naomba Mheshimiwa Waziri atuambie ni sheria ipi ambayo msajili inampa mamlaka hayo ya kutengua vikao halali vya chama ambavyo vimefanywa kwa mujibu wa kanuni na katiba na sheria za nchi. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na la kwanza. Si kweli kwamba serikali imezuia harakati za kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo yamekuwa ikijibiwa humu ndani bungeni, umewekwa utaratibu maalumu wa kufanya siasa kutokana na sheria mbalimbali hasa ambazo zinaongoza utaratibu wa vyama vya siasa kushiriki katika shughuli za kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme tu kwamba serikali haijakataza vyama kufanya harakati za kisiasa, lakini zimeruhusu vyama kufanya harakati za kisiasa kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo zimewekwa katika nchi yetu. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, msajili wa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, ukisoma sheria ya vyama vya siasa sura namba 258 iliyorejewa mwaka 2002 na sheria ya vyama vya siasa iliyofanyiwa mabadiliko namba 7 ya mwaka 2009 inampa mamlaka msajili kama mlezi wa vyama vya siasa kuhakikisha anavilea vyama vya siasa na pale panapotokea matatizo awe sehemu ya kusaidia kurudisha harmony katika vyama vya siasa akiwa kama mlezi wa vyama vya siasa.